Ndio, ndio kijana, mimi ndiye nabii kimaliza yote niliyeteuliwa na Bwana katika nyakati hizi za mwisho.
Yaani siamini macho yangu yani.
Ehe.
Yaani baba, nilikuwa nakutafuta sana.
Ehe.
Yaani mimi na shida.
Ndio.
Yaani hapa mimi nilipo yani sijui maisha yangu yani yako wapi.
Ehe.
Kwa hiyo sasa hivi nilipo sina kodi, biashara ziendi.
Ndio. Mm.
Yaani hapa ni matatizo chungu nzima ninayo. Kwa hiyo nilipokutana nawe baba, naamini matatizo yangu yote yanaenda kuisha.
Mm. Oh, haleluya. Sasa kijana, usiogope.
Naomba unisaidie baba.
Napozidi kuongea na wewe, oh, rabasika rabasaka.
Asante Yesu.
Bwana anazidi kunifunulia mengi juu yako. Unanielewa kijana?
Nakupata baba.
Unanielewa?
Nakuelewa sana.
Ulikwenda kwa mganga
Kabisa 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 nilienda.
ukatoa sadaka mbalimbali.
Nyingi sana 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 kweli baba. Yaani usemi ngongo.
Ehe.
Yaani kwanza nilipeleka kuku mweupe, nikapeleka mweusi, nikapeleka 500,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara ya pili nakumbuka nilipeleka ng'ombe wawili.
Ehe.
Lakini matatizo yangu hayakuisha. Yaani mpaka sasa hivi ndio yamezidi kuliko hata na mwanzo.
Aha. Sawa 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 sawa. Sasa kama ulinitafuta, ninajua umejipanga zaidi juu ya Bwana. Unanielewa?
Nakupata baba.
Je, wewe umejipanga vipi juu ya Bwana?
Kujipanga kivipi? Maana kama kujipanga mimi nimejipanga. Kwenye maombi nimeenda. Fungu la 10 natoa. Kufunga nafunga.
Hapana, hapana, hapana. Sio hivyo. Wewe ulienda kwa mganga ukajifunga kwa vitu vyako. Vitu vilivyokufunga wewe ndivyo vitakavyokufungua. Unanipata kijana? Kama ulitoa kuku, kama ulitoa pesa, kama ulitoa gari, kama ulitoa mbuzi, ndivyo vitakavyokufungua kwa Bwana. Bwana anavyonifunulia. Unanielewa kijana? Hicho ndicho kitakachokufungua kwa Bwana wangu. Kama umefungwa na vitu, ukajifunga na vitu, Mungu hawezi akakufungua bure. Bwana wangu hawezi akakufungua bure. Kama ulijifunga kwa vitu, lazima utoe vile vile vitu ndivyo vitakavyokufungua. Tena isitoshe unaweza ukatoa zaidi ya vile ambavyo ulitoa kwa mganga. Unanielewa kijana?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kama nilivyopeleka kuku, lete kuku kwako.
Ehe. Ndio, ndio, ndio.
Nilivyotoa pesa, nilete pesa kwako.
Kabisa, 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 kabisa.
Sasa una tofauti gani na mganga wewe?
Hapana, mimi ninaenda Bwana anavyonifunulia kijana.
Maana una tofauti sioni.
Hapana kijana, mimi ninaenda Bwana anavyonifunulia. Unanielewa kijana?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kama nilifungwa na ng'ombe, nilete ng'ombe.
Ehe. Ndio, ndio, ndio.
Nilivyotoa pesa, nilete pesa kwako.
Kabisa, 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 kabisa.
Sasa una tofauti gani na mganga wewe?
Hapana, mimi ninaenda Bwana anavyonifunulia kijana.
Maana una tofauti sioni.
Hapana kijana, mimi ninaenda Bwana anavyonifunulia. Unanielewa kijana?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wanaoenda mbinguni ni wenye pesa.
Ndio.
Sisi tusio na pesa hatuendi.
Hapana kijana, mimi nafuata Bwana anavyonifunulia. Unanielewa? Wewe kijana, oh Bwana kamata huyu. Malaika kamata, unanielewa na mimi?